أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، رضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، tukiendelea na darsa yetu ya fiqhul-mu'amalat, fiqhi ya miamala, katika kitabu Fathul Qarib al-Mujib fi sharhi alfadhi at-Taqrib, kwamba hii ni sharhi ya Matnul Ghayati wat-Taqrib. Leo tupo katika fasli ya albuyuu thalathatu ashyaa. Albuyuu, bay', kuuza biashara. Thalathatu ashyaa ipo katika sampuli tatu. Ahaduha bayu ainin mushahadatin ay hadhira. Kabla hatujaendelea na darsa yetu hii, ni wape tu jadwal la hizi sampuli za bai' au sampuli za biashara ambazo kwamba atakazozungumzia hapa, sampuli za kuuza na kununua. Bai' ni kuuza. Kwa hivyo sampuli hizi ambazo kwamba atakazozungumzia hapa katika hii faslu ni wape bil ijmal, kisha baada ya hapo tusome hapa katika kitabu bitafsil. Alhasil ni kwamba sura ambazo kwamba inafaa au inajuzu ndani yake bai' ni nne, na sura ambazo kwamba biashara haipiti ni mbili. Sura ambazo kwamba biashara hiyo inapita ni nne, na sura ya ambayo kwamba biashara hazipiti ni mbili. Asema katika hii jadwal, as-suwaru allati yajuzu fiha al-bay'u wallati la yasihu. Arba'u suwarin yajuzu fiha al-bay'u, sura nne inafaa ndani yake bai'. Sura ya kwanza ni bai'u ainin muayyanatin mushahadatin fil aqdi yasih, kuuza kitu ambacho kwamba chenye kuonekana kipo wakati ule kuuziana, hiyo inasih. Mathalan hii kalam ni ain, ni kitu muayyana kinaonekana, mushahada kinashuhudiliwa, hadhira kipo hapa tunauziana, umekuja kununua, fil aqdi yasihu, inafaa. Sura ya kwanza hiyo. Sura ya pili ni bayu ainin muayyanatin ghaibatin waqta al-aqdi walakinaha shuhida qabla al-aqdi. Bayu ainin, kuuza kitu muayyanatin chenye kuonekana, ghaiba lakini hakipo, waqta al-aqdi, wakati ule wa kuuziana, walakinaha, lakini kitu hicho, shuhidat, kimeonekanwa, kilishuhudiliwa, qabla al-aqdi, kabla yule muamala wa kuuziana, wakana, na ikawa kitu hicho mimma, ni katika vitu ambavyo kwamba la yataghayyaru, havibadiliki, fi tilka almuddati, katika muda huo, yasihu. Hii sura ya pili inafaa, yani kuuza kitu ambacho kwamba wakati huu tunapouziana hakipo, lakini hiki kitu ambacho kwamba wewe unaniuzia mimi nishakiona kabla ya muda huu tunauziana, ima labda siku hiyo ile, lakini katika muda tofauti au katika sura nyingine. Bai'i kama hii, muamala kama huu, ili ufae ni lazima kitu hicho kiwe ni katika vitu ambavyo kwamba kwa muda huu ambao kwamba toka nilipokiona mpaka tulipouziana hakiwezi kubadilika. Mfano wake kalamu, umeiona juzi, umekuja kununua leo, lakini wakati huu tunapouziana haipo sasa hivi, ipo sehemu nyingine. Haiwezi kubadilika kalamu siku tatu au siku nne. Mathalan kitabu umekiona juzi, ndio umekiona hii kitabu leo, ndio umekuja kukinunua, muda wa siku nne au siku tano au wiki, kinaweza kubadilika kitabu? Hakiwezi kubadilika. Hii ndio sharti. Ikiwa ni kitu ambacho kwamba katika muda toka ulipokiona mpaka ulipokuja kununua kinaweza kubadilika, Hicho hakiwezi, yani haisihi biashara hiyo kwa katika sura hii ya pili. Mathalan sandwich, wewe umeiona sandwich katika mgahawa wangu juzi, leo umekuja kuinunua hiyo sandwich au katlesi au sambusa ya nyama, umeiona juzi, umekuja kuinunua leo nyumbani, lakini wakati huu tunapouziana ile katlesi au ile sambusa haipo, ipo mgahawani, si ndio? Mathalan lau ipo. Sasa muda wa siku tatu, sambusa ikikaa siku tatu au katlesi au sandwich ikikaa siku tatu, hizi za kawaida tunazitengeneza, wacha zile ambazo kwamba yani alhasil, siku tatu katlesi inakuwa imeharibika au sambusa. Ndio maana ameweka sharti wakana mimma la yataghayyaru fi tilka almuddat. Sura ya tatu ni bai'u ainin mawsufatin fi dhimma bilafdhi albai' yasih, kuuza kitu ambacho kwamba chenye kusifiwa, chenye sifa maalum ambacho kwamba sifa hizi zitakuwa katika dhima yule mwenye kuuza kwa lafdhi ya bai' ya kuuza, yasihi nasihi. Sura ya tatu. Wa bilafdhi salam, na kuuza kitu kama hicho ambacho kwamba hakipo lakini umekisifia kwa tamko la salam, bishurutihi, kwa shuruti za salam ambazo kama utasoma katika bai'u salam, pia yasihu. Nini maana ya bai'u ainin mawsufa fi dhimma? Kuuza kitu ambacho kwamba kilichosifiwa, yani kilichotajwa sifa zake, ambacho kwamba sifa hizo zitakuwa katika dhima yule mwenye kuuza. Ni vipi maana yake? Ni hivi, mathalan wewe unauza mathalan mashuka, lakini hayapo hapa, labda mtu akitaka akiagiza ndio uende kule ukanunue kitambaa uende ukayakate uyatengeneze, na mfano vitu kama hivyo. Au unashona nguo, mtu akitaka nguo nitakana akueleze kitambaa chake na nini, ndio uende ukamtengenezea. Sasa mimi nahitaji mashuka au mapazia, ukaja sasa mausufu vidhima, sasa nikakwambia nataka pazia yenye kala mathalan ya black, urefu futi kadhaa, upana kadhaa, kitambara aina kadhaa, yani kakuelezea wasifu wa kile kitu unachokitaka. Au mathalan kuna watoto wangu hapa wanahitaji nguo, kuna binti yangu huyu hapa nahitaji ukamshonee baibui, au nahitaji ukamnunulia baibui. Baibui hilo liwe jeusi, liwe na urefu kadhaa, liwe na upana kadhaa, kitambara chake kiwe aina kadhaa, isiwe na shape, iwe ni pana kadhaa. Nikakuelezea ni mausufu, hicho kitu hakipo hapa, lakini nimekupa sifa ya kile kitu unachokitaka. Kisha baada ya hapo nikakupa pesa ukaenda. Hii ndio inaitwa bai'u mausufu fi dhimma. Nafikiri biashara hizi pia ziko sana katika mitaa yetu na katika miji yetu. Inaitwa bai'u ainin mausufatin fi dhimma. Manake wewe sasa utachukua dhima la kuchunga zile sifa ambazo kwamba ndizo zitaka mimi katika kile kitu mpaka uniletee. Hizi ni sura nne ambazo kwamba inafaa ndani yake bai. Sura mbili ambazo kwamba bai hiyo ama sura kama hizi haifai ndani yake, haipiti biashara hiyo, ni bai'u ainin ghaiba, kuuza kitu ambacho kwamba hakipo. Hapa tunapouziana, imma annaha, ima hicho kitu lam tushahad qattu, hakijawahi kuonekana kabisa, yani mimi sijawahi kuiona kabisa. Wa huwa bai'ul ghaib, na hiyo ni bai'ul ghaib. Bwana, nimekuuzia gari yangu moja ipo nyumbani kwangu kule Kigamboni, gari yangu Noah ile nyeupe, hiyo Noah nyeupe hujawahi kuiona, ni mpya, ni ya zamani, ni namba ngapi, ni kadha kadha, hujui chochote kuhusu hiyo gari, nimekuuzia. Hiyo ni bai'u ghaib, hiyo haifai kwa sababu ndani yake kuna udanganyifu. Unaweza kuwa umeuziwa gari sawa Noah nyeupe, lakini ukienda kuta dude limechakaa kweli kweli, halifai kabisa. Sawa, halifai, lakini nikwambia gari nyeupe siku huku niuliza kwamba ni mpya au ni ya zamani au nini, inaitwa bai'u ghaib, haifai.
Kwa hivyo ima hujakiona au shuhidat, au kitu hicho kimeonekana kabla al-aqdi, sura ya pili, kabla ile biashara, wakanat, na ikawa kitu hicho min sha'niha, katika desturi yake, an tataghayyara, kibadilike, fi tilka almudda, katika muda huo, fala yasihu, haifai. Mfano wake tumetoa sambusa, katlesi na mfano wake. Sura kama hizi haifai. Kwa hivyo hizi sura ambazo kama tumezieleza hapa katika sura hii ya jadwal ndio sura ambazo kwamba zitakazoelezwa katika hii fasl. Na kuna tofauti baina ya bai'u salam na baina ya bai'u ash-shay'i al-mawsufi fi dhimma. Hii bai'u ash-shay'i al-mawsufi fi dhimma akhafu shurutan, sharti zake ni nyepesi zaidi kuliko sharti ya bai'u salam. Tuhifadhi ibara hii, shaddadu fi bai'i salam au shaddadu fi salam ma lam yushaddidu fi al-bai'i al-mawsufi fi dhimma. Tuhifadhi ibara hii itatusaidia. Shaddadu fi salam ma lam yushaddidu fi al-bai'i al-mawsufi fi dhimma. Alhasil, huu ndio mukhtasar wa haya ambayo kwamba tutayasoma. Tufunue kitabu. Anasema albuyuu thalatha, albuyuu thalathatu ashia. Bai' ipo katika sura tatu, kuuza kupo katika sura tatu. Ahaduha, moyawe, yani moja katika hizo sura tatu, bayu ainin, ni kuuza kitu mushahadatin, chenye kuonekana, ay hadhara, ambacho kwamba kipo wakati ule tunapouziana. Mathalan, umekuja kununua mathalan hii kitabu hiki nususu sariha, umekuja kukinunua hii kitabu, ni ain, ni kitu hiki kinaonekana, mushahada, kipo wakati huu tunapouziana, hadhira, yani kipo hadhira wakati huu tunapouziana, hiki hapa. Fajaizun ay fasahihun, inafaa kuuza kitu kama hicho, lakini idha wujidati shurutu, pindi zikipatikana sharti, yani zikipatikana sharti katika hicho kitu kinachouzwa, zile sharti ya kitu ambacho kwamba kinafaa kuuzwa kisheria. Na sharti kama hizo lazima ziwe zinapatikana katika kile kitu kinachouzwa na ile badali, yani katika thaman na muthman. Tulieleza kule arkani za nini, arkanu za bay', kuna thaman na muthman. Hizi shurut inatakana zipatikane katika thaman. Thaman ni kile unachokitoa kwa ajili ya kununua hiki, na hii muthman ni hiki kitu ambacho kwamba unachokinunua. Pia sharti hizi lazima katika vitu vyote lazima zipatikane. Kwa hiyo idha wujidat shurutu, pindi zikipatikana sharti za bay', min kauni almabi'i, kutokamana na kuwa kile chenye kuuzwa, mabii ni kile chenye kuuzwa, min kauni almabii, kutokamana na kuwa kile chenye kuuzwa, tahiran, lazima kiwe tahara, muntafa'an bihi, lazima kiwe kina manufaa. Tahiran, lazima kiwe ni tahara, muntafa'an bihi, lazima kiwe kina manufaa. Kwa maana, lakini manufaa hayo ni shar'an, ni manufaa ya kisheria. Kwa sababu gani tumeweka kaidi hii, kifungu hiki, kwamba manufaa hayo lazima yawe ni ya kisheria? Kwa sababu kitu inaweza ikawa kina manufaa, lakini manufaa hayo hayazingatiwi kisheria, au katika sheria manufaa hayo hayafai. Mathalan, kuuza ala za muziki, magita, mapiano na mfano wake. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vina manufaa, lakini je, manufaa haya kisheria yanazingatiwa? Alatul malahi hizi za pumbao haifai. Kwa hivyo ina manufaa, lakini manufaa haya hayajakidhi vigezo vya kisheria. Kwa hivyo muntafaan bihi maana yake anakusudia vitu ambavyo kwamba vyenye manufaa yenye kukidhi vigezo vya kisheria. Manufaa ambayo kwamba hayakidhi vigezo vya kisheria, manufaa hayo hayazingatiwi. Lakini muntafaan bihi, kitu hicho lazima kiwe kina manufaa, ima manufaa hayo ya kisheria au manufaa kiujumla tu. Kwa maana Kwa maana hiyo haifai kuuza vitu ambavyo kwamba havina manufaa, mfano wadudu. Haifai kuuza wadudu. Umefungua genge, unauza sisimizi, unauza siafu, unauza funza, unauza nge. Vitu hivi katika sheria havina manufaa. Kwa hivyo kama havina manufaa, sheria inasemaje katika kuuza hivi vitu? Haiswihi, kwa sababu katika sharti ya kitu chenye kuuzwa lazima kiwe ni tahara, lakini si tahara tu, lazima kiwe ni muntafaan bihi, lazima kiwe manufaa, kwa sababu kitu inaweza kawa ni tahara lakini hakina manufaa. Mathalan katika fiqh, mfano mbuzi amekufa, baada ya kufa akaoza, wale funza wanaotoka katika ile mbuzi kisheria wale ni tahara, sawa, kifungu hiki cha tahiran kipo. Sasa je, wana manufaa kwa binadamu? Unaweza kuwachukua wale ukaenda ukawakaanga ukala na ugali? Haifai. Kwa hivyo manufaa hayapo. Kwa hivyo sheria ikasema huwezi kuuza vitu kama hivyo, lazima kiwe ni muntafaan bihi. Sisi tunaelewana vizuri sana? Ehe. Maqduran ala taslimihi, iwe kitu hicho kinawezekana kukikabidhi kwa mwenyewe alokinunua. Lakini hapa shurah au huyu muhashi al-Imamu al-Baijuri anasema katika hashia, kana al-aula, ilikuwa bora zaidi, an yaqula, ni aseme huyu mwenye Fathul Qaribi, maqduran ala tasallumihi, kitu hicho kiwe kinawezekana kukipokea au kukichukua yule mtu alionunua. Lianna alibrata, kwa sababu mazingatio, biqudrati lmushtari, ni kwa uwezo yule mwenye kununua, ala tasallumi, kukipokea kile kitu, la biqudrati lbai, sio haizingatiwi uwezo yule mwenye kukiuza, ala taslimi, juu ya kukisalimisha. Yani hivi anasema ilibidi aseme, yani aula ibara bora zaidi ilibidi aseme maqduran ala tasallumihi, iwe inawezekana yule alokinunua kukipokea, sio ala taslimi, kwa sababu wewe unaweza kumkabidhi mtu lakini yule alokinunua hawezi kukipokea. Mfano akatoa hapo, fala yasihu, haiswihi bai'u nahwi maghsubi, kuuza mfano kitu kilichoporwa, lighairi qadirin ala intizaihi, kumuuzia mtu ambaye kwamba hawezi kwenda kukichukua kwa yule alokipora, bila mashaka, pasi na kutumia tabu, bilkhilafi baihi, kinyume na kukiuza, liqadirin ala dhalika, kwa mwenye kuweza juu ya hilo. Mfano mimi na gari langu hapa, au mimi na mahindi yangu hapa, kuna jamaa fulani hapo mtaghuti jirani langu lina mabavu, limekuja likachukua hivi vitu vyangu kwa mabavu, likaenda likaviweka pale. Asa mimi vitu vile nataka kuviuza, haya mahindi yangu nataka kuyauza. Umekuja nikakuuzia, kwambia bwana, mahindi yenyewe ndo yale pale nimekuuzia, haya hapa nimekuuzia. Lakini ujue yameporwa na yule mtu, si haki yake, ni haki yangu. Lakini je, huyu mtu nayemuuzia ana nguvu za kwenda kuichukua ile haki yake nilomuuzia? Ndio maqduran ala tasallumi, yule nilomuuzia aweza kukichukua kile kitu? Hawezi kukichukua kile kitu, basi biashara kama hiyo haiswihi. Aweza, kwa sababu huyu ana nguvu kumliko yule, biashara hiyo inaswihi. Tuko vizuri sana eh? Lakini sasa kuna masala mengine asema kama yule mtu nilomuuzia aweza kwenda kuchukua kile kitu, lakini atahitaji nguvu za ziada ambazo kwamba nguvu hizo za ziada zitamtumia gharama. Mathalan, atahitaji kwenda kuchukua polisi, atahitaji kwenda kuchukua polisi jamii, atahitaji kwenda kuchukua migambo, bwana kuna kitu changu nimenunua, lakini yule mtu amekichukua kwa mabavu, kwa hivyo nataka mkanisaidie kuchukua kile kitu changu. Hapo kuna gharama nje zile gharama alizozitoa katika kununua. Je, hiyo pia vipi kisheria? Nasema kisheria haifai. Au aweza kukichukua, lakini katika kile ukichukua kinaweza kuchanika, mfano kitambara.
Huyu mtu amekichukua kitambara chako, amekipora, wewe umekiuza. Huyu mtu aweza kwenda kukichukua, lakini katika kurupushani za hapa na pale, ili akichukue kwa ule mtu kwa nguvu, kinaweza kuchanika, na kichanika kitambaa tayari thamani yake imeshuka. Vipi kuuza kitu cha namna hiyo? Wasema pia haifai. Alhasil. Kwa hivyo idha wujidat shurutu min kauni mabiu tahiran muntafa, hizo ndio sharti ya kitu chenye kuuzwa, lazima kiwe tahir, lazima kiwe muntafa bi maqduran ala taslimi. Tumesema aula au ibara msh kama ni adaq, inabidi sema maqduran ala tasallumihi. Lilaqidi, ana yule mwenye kuuza, alaihi, juu ya hicho kitu ambacho kwamba amekiuza, wilayatun, ana nini? Ana wilaya. Nini maana lilaqid alaihi wilaya? Yani yule mwenye kuuza kile kitu lazima awe ana utawala juu ya kile kitu. Kwa maana hiyo haifai bai au biashara ambayo kwamba inaitwa alfudhuli. Fala yasihu albayu alfudhuli. Albayu alfudhuli ni ipi? Ni kuuza kitu ambacho kwamba wewe huna utawala nacho, hakikuhusu, si chako. Ukaja ukachukua viatu vyangu hapo ukaenda ukaviuza, hiyo haifai. Hata kama mimi baada ya kuuza nikawafiki nikasema basi biashara hiyo itakuwa haisi, kwa sababu wewe wakati ulipokuwa unakiuza hukuwa na utawala na hiki kitu. Kwa hivyo lilbai'i lilaqidi alayhi wilayatun. Tuko vizuri sana eh? Na wilaya tumeeleza kwamba ipo katika sampuli ngapi? Wilaya ipo katika sampuli 4. Wilaya yani mtu, utawala wa mtu kwa kitu ambao kwamba unazingatiwa, akikuuza itakuwa inaswihi, upo katika sampuli. Ima wilaya ya milk, kwamba kitu hicho ni milki yako, tukozo sana. Yani mfano hii kitabu ni cha kwangu, ni milki yangu. Kwa hivyo mimi na wilaya na utawala juu ya kitabu kwa sababu ni milki yangu. Hiyo ni wilaya sampuli ya kwanza, inafaa nikikiuza na biashara inapita. Wilaya sampuli ya pili ni wilaya ya wikala, kuwakilishwa. Hiki kitu si changu, lakini mwenye nacho ameniwakilisha, amenipa uwakala, bwana kitu hiki akiuze. Kwa hivyo na uwakala juu ya hiki kitu. Kwa hivyo ni wilaya hivyo, na utawala wa hiki kitu kwa uwakala, inasihi. Wilaya ya sampuli ya tatu ni wilaya amma. Mathalan, huyu mtu ni mahjurun alayhi, amezuiliwa matumizi, na mimi ndo kadhi hili eneo, kwa hivyo ndo nasimamia mali zake. Kwa hivyo akitaka kuuza kile kitu mimi ndo msimamizi wake, inafaa. Au wilaya aina ya tatu ni wilaya mathalan ya mzazi kwa mtoto wake mdogo. Mimi ni mzazi wa huyu mtoto, mtoto mdogo hawezi kuuza mathalan nyumba yake au eneo lake, la mpaka mimi msimamizi wake nikubali. Kwa hivyo mimi ndio nitakayeuza kwa niaba yake. Kwa hivyo mimi na wilaya, kwa sababu huyu namsimamia. Kwa hivyo katika sura kama hizo inaswihi. Naam. Wala budda, wala hakuna budi, fil bai'i, katika bai'i, katika kuuza, min ijabin wa qabulin, lazima kuwa kuna ijab na lazima kuwa kuna qabul. Nini maana ya ijab? Nini maana ya qabul? Fal awwalu, ya kwanza hiyo ijab, ka qawli lbai'i, ni kama kauli, kama kusema yule mwenye kuuza, awil qaimi maqamahu, au mwenye kusimama nafasi yake, kwa sura ambazo kama tulizozieleza hizi nne, mfano iwe ni kadhi au iwe ni wakili au iwe ni baba wa mtoto na mfano wake. Kwa hivyo ka qauli lbai au lqaimi maqamahu, bi'tuka, nimekuuzia, wa malaktuka, ni nimekumilikisha, bikadhaa, kitu fulani. Hiyo ndio ito ijab, lazima iwepo hiyo katika biashara. Wathani, na ya pili hiyo qabul ni ipi? Ka qauli lmushtari, Ni kama kusema yule mwenye kununua, awil qaimi maqamahu, au mwenye kusimama nafasi yake, ishtaraitu, nimenunua, watamallaktu, na nimekimiliki, yani nimekubali umiliki huo, nimeuchukua, wanahwahuma, na mfano wa maneno kama hayo. Kwa hiyo ndio ijab na kabul lazima iwepo katika biashara. Ni mfano katika ndoa ile kusema nimekuozesha, nimekuoa, hizo ni katika arkani za nini? Za nikah. Tunajua arkani za nikah ziko tano. Tuko vizuri sana. Azauj, mume; azauja, mke mwenye kuolewa; ashahidan, mashahidi wawili; wali, yule msimamizi wa ndoa mwenye kuozesha; wasigha. Sigha ndio hiyo ijab na kabul, nimekuozesha, nimemuoa. Kwa hivyo katika biashara na ijab wa kabuli yake ni vipi? Nimekuuzia, nimenunua. Sasa na kwa sababu gani imeshartiwa katika biashara lazima iwe ni kuna ijab na kabul? Kwa sababu biashara inategemea kuuza, kunategemea kuridhia kwa yule mtu ambaye kwamba mwenye kukiuza kile kitu. Kwa maana ndio maana yake tumesoma huko nyuma ya kwamba kuuza kwa mtu ambaye kwamba alolazimishwa pasi na haki hakuswihi, kwa sababu hajauza kwa ridhaa yake. Kama ilivyo mtu kuozesha kwa kulazimishwa binti yake haiswihi. Wewe muozeshe, niozeshe hivyo hivyo, usiponiozesha nitakupiga risasi, nitakupiga marisawi ya kiuno. Ala la, haifai, lazima iwe ni kwa khiari yake. Kwa hivyo imeshartiwa ijab na kabul katika bai, kwa sababu kuuza itakikana mtu auze kitu chake akiwa na ridhaa nacho. Sasa tutajuaje kwamba huyu mtu ameridhia kukiuza hiki kitu? Ndio ijab ni ishara yake. Yani ijab ile kusema nimekuuzia ni kama tafsiri ya kuridhia kwake. Wenyewe wataalamu wanasema innal kalama la fil fuadi wa innama juila lisanu ala lfuadi dalila, maneno huwa asili yake yanakuwa katika moyo. Wa innama juila lisanu, na hakika si linginelo umefanywa ulimi, ala lfuadi, juu ya kifua, dalila ni dalili. Yani ulimi ni mkalimani wa kifua. Ulimi unakalimani, unafasiri kilicho katika kifua. Kwa hivyo mtu akituambia nimekuuzia, hii ni ishara kwamba ameridhia kuuza. Ndio maana yake ikashartiwa ijab na kabul. Na ijab na kabuli, kwa mfano kama mtu ambaye kwamba ni bubu, ishara yake inazingatiwa. Mathalan bubu anasema, yani maana yake kitu nimekuuzia, anaashiria hivi lugha zao za kibubu, au akaandika nimekuuzia, hiyo inazingatiwa ni ijab yake. Sasa inakuja kadhia ya biashara zetu hizi za leo. Biashara zetu hizi za leo, sharti hii haipo, haipatikani mara nyingi, hasa hivi vitu vidogo vidogo. Mathalan, mtu unaenda supermarket. Ukishaenda supermarket, unaenda vitu pale vimeandikwa bei yake. Hii kitu kinauzwa 10,000, hii kitu kinauzwa 5,000, hii kitu kinauzwa 20,000, hii kitu kinauzwa shilingi kadhaa. Au mathalan supermarket zilizoendelea, nafikiri hata supermarket tulipokuwa kule nje, supermarket zao karibu zote inakuwa ni hivyo. Unachukua kile kitu nakuta mara nyingi haijaandikwa bei yake, lakini katika kila zile rufa zake zote ukienda kila sehemu hapa kwenye kitu fulani unakuta kuna screen hapa. Ukienda ukiskani hivi pap, ukiweka kitu hivi ukiskani hapa inakuonyesha bei yake. Unachukua. Ukimaliza kukusanya vitu vyako unaenda pale mlangoni kuna keshia, unamkabidhi vile vitu. Keshia kila kitu pap anaweka pale, anaskani kwenye skrini inakuonyesha bei yake 10,000. Inaskani pale jumla yake inakuonyesha pale 20,000. Wewe unatoa ile pesa unampa keshia, hakuna maneno, na wewe unachukua kile kitu unaondoka. Ijab na kabuli hapa ipo? Haipo. Je, hii inaitwaje? Hii fuqaha wanaita almuatat, haitwi bai'. Hii inaitwa almuatat.
Muatat maana yake nini? Maana yake ni kupeana. Yani mimi nimekupa pesa, sijakwambia niuzie, na wewe umenipa bidhaa yako, hujaniambia nimekuuzia. Kwa hivyo hiyo kisheria bai haijapita, hiyo inaitwa muatat, kupeana. Sasa fuqaha wazungumzia vipi kuhusu muatat? Acha nisome baadhi ya ibara hapa katika hashia. Albajuri anasema fala yasihu albay'u bilmuatati, haisihi bai kuuziana kwa kupeana. Wayaruddu, na atarudisha, kullama akhadhahu, kila alichokichukua, imbakia, kikibakia, wabadalahu, na badali yake, intalifa, kiharibika, wala mutalabata bihi fil akhira, wala hawezi kudaiwa kitu kama hicho huko akhira, litibi nafsi bihi, kwa sababu alikiuza kwa roho safi. Hii ni kauli ipo kwa fuqaha kwamba muatat haifai, na kile kitu ulichokichukua kwa bai ya muatat ya kupeana inabidi ukirudishe kilichobaki, au kama chote kirudishe kilichobaki, kirudishe nusu yake ile, yalla basi imesameheka tena, wala hudaiwi akhira, kwa sababu alikiuza kwa tibi nafsi. Lakini Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala na jamaa grupu katika ulama wamesema la, hii albayu bilmuatati inafaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii imekuwa sasa ni kitu ambacho kwamba kimeenea, na katika sheria tunaambiwa idha dhaqa al-amru ittasa, pindi jambo likiwa dhiki likiwa finyu hupanuka. Hapa tumeona sheria imetubana. Sheria ukiona kitu imebana namna hii, kuna njia nyingine inakupa. Sasa hapa Alimamu Albajuri anasema wakhtara an-Nawawi, amechagua Alimamu Nawawi wa jamaatu na grupu katika ulama, sihhat al-bai'i, kusihi kuuziana, biha, kwa hiyo muatatu, kwa kupeana, fi kulli ma, katika kila kitu ambacho kwamba yaudduhu nnasu, wanakihesabu kitu hicho watu, bai'an ni kuuziana, ni bai' ni kuuza. Lianna almadara fihi, kwa sababu mzunguko kitu kinachozingatiwa ni kwa sababu chenye kuzingatiwa katika kuuziana, ala ridha almutaaqidaini, ni kuridhia wale wenye kuuziana, ndiyo kitu kinachozingatiwa katika biashara. Baada ya hizo shuruti zilizopita, ni kuridhia wale wenye kuuziana. Mimi ninayeuza nimeridhia, na wewe unayenunua umeridhia. Hicho ndio kitu ambacho kwamba kinazingatiwa. Walam yathbut ishtiratu lafdhin fayarji'u fihi ila al-urfi wa khassasa ba'dhuhum jawazahu bilmuhaqqarati. Kwa hivyo anasema kinachozingatiwa ni kuridhia wale wenye kuuziana. Walam yathbut, wala haijathubutu katika kuuziana baada ya kuridhia wale wenye kuuziana, ishtiratu lafdhin, kushurutisha lafdhi ya alijabu walqabul, fayarji'u fihi, kwa hivyo inarejea biashara kama hiyo ila alurfi, katika desturi. Yani hapa ufafanuzi wa haya maneno vipi? Yani ni kwamba wacha nisome na ibara. Wa khassasa ba'dhum, amehusisha baadhi yao jawaza kufahi kuuziana kukupeana, bil muhaqqarati, vitu vile vidogo vidogo, karaghifi aishi, mfano kama mkate wa nahwi na mfano wake. Yani hapa anachokizungumzia ni kwamba je, hii albayu bil muatat, kuuziana kwa kupeana, ni mutlaqan, yani moja kwa moja, au kuna sharti? Sio, tunaelewana? Hii albayu bil muatat ni mutlaqan au kuna sharti? Yani ni vipi? Je, hii albayu bil muatat ni katika vitu vyote? Asema la, hii albayu bil muatat ni katika vile vitu ambavyo kwamba desturi sisi tumezoea kwamba tunauziana kwa kupeana, mimi nakupa na unanipa, wala hakuna shida. Lakini katika vile vitu ambavyo kwamba desturi yetu haijapita kwamba tunauziana kwa kupeana, haipiti. Mfano kama nyumba, gari na mfano vitu kama hivi vikubwa, hatuuziani kwa muatat, hatuuziani kwa kupeana, kwamba najua milioni 50 nakuja nakupa pesa na unaniuzia. Hapana, kuna process zinafuatwa. Wewe unatoka unaenda wapi? Ardhi, unaenda kuthibitisha, je, nyumba hii haina mgogoro, Sawa, haina mgogoro, ni milki ya nani? Ni milki ya fulani. Ushaona, mimiliki kisheria, ndiyo. Kisha baada ya hapo unakuja, bwana, niuzie nyumba yako hii, unaiuza shilingi ngapi? Nauzia milioni 10. Sawa, niko tayari kununua hii nyumba. Tunachukua agreement, mkataba, tunaandikishana, nimekuuzia nyumba yangu kadhaa, ambao kwamba yenye upana kadhaa, iliyoko wilaya kadhaa, kata kadhaa, mtaa fulani, ambayo kwamba kushoto imepakana fulani, kulia imepakana fulani, mbele imepakana fulani, yenye ardhi kiasi fulani, kwa mashahidi wameshuhudia mauziano haya fulani fulani, wanatajwa pale, wanaandikwa majina yao, na wewe unayenunua pia unaandika pale, imekubali. Ushaona? Kwa hivyo vitu kama hivi ambavyo kwamba kidesturi hatuuziani kwa kupeana, basi sheria pia inasema la, hatuwezi kuuziana kwa kupeana. Lakini vile vitu muhakarati, vitu vidogo vidogo, mfano kama mikate, si kama permendi, si kama sukari, si kama kilo ya mchele, si kama maandazi, chapati, katlesi, sambusa na vitu kama hivi, hiyo haina shida. Kwa hivyo Al-Imam Al-Bajuri anasema wayambaghi, inatakikana taqlidu alqaili biljawazi, kumfuata wale ulama, kuwafuata wale ulama waliosema kwamba inafaa biashara hii ya kupeana, lilkhuruji, kwa ajili ya kutoka, min alithmi, kutoka katika madhambi, fainahu, kwa sababu hukuuziana kukupeana, mimma btulia bihi kathirun, katika mambo ambayo kwamba wameonjwa kwa mambo haya wengi, yani mtihani ambao kwamba umeenea kwa watu wengi manake. Wala haula wala quwata illa billahi. Asema hata idha arada man wafaqahu Allahu ta'ala, hata akitaka yule mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwafikisha, iqa'a sighatin, kutusha, kutoa sigha, yani ile ijab na kabul, nimekuuzia, nimekununua. Ittakhadhahu nnasu sukhriya, watu wanamfanyia maskhara, wanamfanyia dhihaka. Yani kwa mfano sisi tumesoma fiqh, tukawa tunauziana, nimekuuzia hii kitabu kwa 10,000, nimenunua, watu watakuwa wanawacheka, wataona hawa watu wanafanya kitu gani hawa. Kwa hivyo hata ile ijabu wa kabuli mkifanya nyinyi, ukaenda dukani, niuzie hii kalamu, ushaona, na yule akasema nimekuuzia, watu wataona hawa watu mbona mageni haya Tuko vizuri sana. Alhasil ni hayo ambayo kwamba yalielezwa hapo. Kama kuna kitu ambacho kwamba labda mtu hajakielewa au ana sual, basi tunalikaribisha, anaweza kulichuma kwenye comments au anakachuma katika group letu. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya mambo ikhwani, ni mambo muhimu sana, si mambo ya mchezo, ni mambo muhimu kwa sababu mara nyingi sasa hivi watu wanauziana tu. Mwenye kuuza hajui sharti za kuuza, mwenye kununua hajui sharti za mwenye kununua, shahidi hajui anachoshuhudia ni kitu gani. Allahu almusta'an. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana, tujitahidi kupiga goti ili tuweze kusoma mambo haya. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.